Wewe una mwanga babu? Meida, vipi?
Niambie ndugu yangu fresh.
Kocha mpya mchezo wa kwanza dhidi ya JKT alitoa sare, watu wakaanza kunong'ona nong'ona, lakini leo hii chuma sita.
Au unajua siku zote ukishaingia, hata wewe ukihamia kwenye nyumba mpya ni lazima unakuwa ni mgeni wa maeneo. Kwa hiyo kocha ameshazoea mazingira kama ulivyoona, tumshukuru Mwenyezi Mungu pointi tatu muhimu na magoli ya kutosha. Tulimwambia mama mwenye nyumba kwamba awe atulie kwanza, wakati wa kudai kodi bado hujafika. Kwa hiyo tumwapiga kipigo cha paka kala nyama. Umeshanielewa eh? Paka kala mboga, kwa hiyo tumebakiwa tuna ugali mtupu. Kwa hiyo niseme tu hizi ni salamu kuelekea mechi yetu ya Jumatatu ili ya Singida Black Stars, na vile vile kwa wale mai wetu, unajua leo ni Valentine Day. Kwa hiyo tunaandaa zawadi kwa ajili ya tarehe 8. Kwa hiyo kila mmoja atakuja na atatibiwa kutokana na ugonjwa anaoumwa. Ukija unaumwa sio pepo punda utatibiwa, ukija unaumwa sio malaria utatibiwa. This is Dar es Salaam Young Africans.
Ni kwa muda mrefu Bakari Nondo Mwamnyeto hakupata nafasi. Leo hii kocha anampa nafasi na yeye anaingia katika kipindi cha pili. Performance ya kapteni mnaendelea kuiona vipi leo?
Always ni perfection. Bakari Nondo Mwamnyeto ni mmoja kati ya mabeki ambao ni wazuri zaidi kwa Afrika Mashariki na Kati. Na vile vile ni beki ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwa Afrika hii. Umeshanielewa? Unaweza nikasema tu pia kwa mchezaji yoyote yule ambaye anapewa jezi ya Yanga ni moja kwa moja ni kwamba ni lazima avuje jasho pamoja na damu, ili mradi kwamba yale malengo ambayo tutakuwa tumeweka mwanzoni mwa msimu, ili mradi kwamba mwisho wa siku tuweze yale malengo yatimie. Kwa hiyo tu niseme kwamba hongera sana kwa shemeji yetu Aziz Ki Stefano, leo hii ameweza kutupa burudani na vile vile ni kama mahari ameweza kutoa kwa Watanzania. Na kingine tu ni kwamba niwaambie wananchi, kama hujaalikwa harusi ya Aziz Ki Stefano, basi sisi tunaweza kuwawakilisha huko.
Bana, hat-trick ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini zote zinatokea Young Africans.
Unajua vitu vizuri vyote siku zote waga vinaanzia Yanga alafu ndio vinakuja sehemu nyingine. Alianza Prince Mpumelelo Dube na leo kafunga sana. Aziz Ki Stefano kafunga na amekuwa man of the match. Kwa hiyo niseme tu mambo mazuri yote yanaanzia sehemu Young Africans then yanaenda sehemu zingine. Kwa hiyo niseme
Waliosema kiwango kimeshuka cha Stefan.
au ni kawaida yao, unajua siku zote upande wa pili ndio ambao waga wanakuja wanaanzisha mada kama hizo ili mradi kwamba kututoa kwenye game plan, lakini mwisho wa siku ni kwamba umeona leo pira limepigwa jingi, magoli ni mengi sana, lakini tumeona tu mwisho wa siku wasije wakatufukuza kwenye uwanja wa KMC, basi tuwafunge magoli hayo machache. Tunaomba radhi kwa ushindi huu kiduchu wananchi wa kumfunga KMC, ushindi kiduchu, tunaomba radhi sana wananchi.
Na dakika chache hapa au siku kadhaa atakukaa kileleni bana.
Ano, unajua unaweza ukasema hivyo, unajua siku zote wanakwambia mgaagaa na upo wali mkavu. Kwa ndo kama wale wenzetu upande wa pili. Kwa hiyo japokuwa nao wanapambana pambana waje wanajipapatua papatua, lakini mwisho wa siku ni kwamba tunachoangalia ni kwamba pale kwenye table patasemaje. Najua tumekaa pale, wao wana game nadhani imeahirishwa, game ambayo inafuata watacheza dhidi ya Namungo. Kwa hiyo ni kwamba tuta level tu pale kwenye table na nafasi ya kwanza ni pale pale. Unajua siku zote mtu ambaye amezoea kaa nafasi ya pili mpaka ya tatu ni ameshazoea tu. Kwa hiyo kwa sisi Young Africans tunarudi katika nafasi yetu na insha Allah panapo majaliwa tuenda kunyanyua kombe la mara 31 la NBC Premier League. Shukrani. Asante sana.